Kukaribisha sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako kwenye kipindi hichi, kipindi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, maonyesho ambayo sisi Tanzania tunaita maonyesho kama ya Nane Nane kwa sababu yanaishia tarehe 8 mwezi wa 8, lakini mwaka huu imekuwa ni heri kwa sababu serikali imeongeza mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Mpenzi mtazamaji, maonyesho haya kitaifa yanafanyika hapa kwenye viwanja vya Nyakabindi Bariadi katika mkoa wa Simiyu, ambapo kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane serikali imeruhusu basi maonyesho yaendelee katika kanda. Hivyo basi kitaifa ni hapa, lakini huko kwingine katika kanda, kila kanda wanaadhimisha. Nikukaribishe tena mtazamaji katika siku nyingine tena ambapo tunakutana tukiwa na taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Tanzania TARI, ambao wao wamejidhatiti kweli kweli kuweza kumsaidia mkulima kwa kuja na teknolojia mbadala, teknolojia ambayo inatoa matokeo chanya kwa mkulima ambaye alikuwa na changamoto katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona tumekaa katika mazao ya tofauti na siku zingine zote. Haya ndo mazao ambayo tunaenda kuyazungumzia kwa siku hii ya leo, na wataalamu ambao wametengeneza teknolojia hii ndo hawa ambao tunazungumza nao katika kipindi hichi. Karibu sana, labda jitambulishe sasa kwa majina yako na kituo gani ambacho unatokea, alafu twende moja kwa moja kwenye teknolojia ambayo mmekuja nayo mwaka huu.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Ismail Ngolinda. Mimi ni mtafiti mwandamizi mgunduzi wa mbegu na toka taasisi ya utafiti TARI Ilonga, kituo cha Ilonga Kilosa Morogoro. Na sasa tuko tena katika viwanja hivi vya Nane Nane Nyakabindi kwa ajili ya kuwafundisha wakulima, lakini kuwaelekeza na kuwaonyesha teknolojia mbalimbali zinazohusiana na zao la mtama, lakini pamoja na uwele na ulezi. Sasa mtama na uwele na ulezi ni mazao muhimu sana na ni mazao ambayo yanafanya vizuri katika maeneo ambayo yana changamoto, ni mazao ambayo yana uwezo mkubwa wa kuvumilia ukame. Kwa hivyo tumeleta hapa mbegu tofauti tofauti za mtama pamoja na uwele na ulezi ili wakulima waweze kujifunza namna mbalimbali ambazo mbegu hizi zinaweza kufanya, lakini vile vile namna bora kabisa ya utunzaji wa mashamba yetu, kwa sababu ni mbegu ambazo zinatija, zinaweza kumpatia mkulima kuanzia magunia 12 kwa ekari moja na kuendelea. Sasa hii inategemea namna ambavyo ataweza kutunza shamba lake. Kwa hivyo tunawafundisha kuhusu mbegu, lakini tumezileta hapa ili wazione namna ambavyo zinafanya vizuri. Na kwa kweli katika maonesho ya mwaka huu tumeona kwamba mtama ni moja ya zao ambalo limefanya vizuri kabisa katika viwanja hivi vya Nane Nane. Limefanya vizuri ukilinganisha na mazao mengine. Hii inatuonyesha kwamba mtama ni zao ambalo linaweza likampa mkulima uhakika wa kupata mazao hata katika sehemu ambazo zina changamoto mbalimbali za hali ya hewa pamoja na matatizo ya udongo. Kwa hivyo tuna teknolojia ya mbegu mwaka huu, lakini tuna teknolojia vile vile ya ufundishaji wa namna bora kabisa ya utunzaji wa mashamba yetu. Manake mkulima hawezi kufikia hii tija tunayoiongelea ikiwa hajaweza kutunza shamba lake vizuri. Sasa hapa tunaelekeza namna ya kupanda, kupanda kwa mistari, kupanda kwa umbali ambao unahitajika, ambao umependekezwa kitaalam, lakini vile vile namna bora ya kutunza. Kwa mfano, kuna wakati kunakuwa na visumbufu, mkulima anatakiwa aangalie wakati huo, ajue kwamba wakati huu kuna visumbufu shambani kwangu, ili aweze kuangalia namna gani anaweza kuondoa hizo changamoto za visumbufu ili mazao yake yaweze kutoka vizuri. Lakini vile vile kupalilia kwa wakati na kufanya kila kitu kwa wakati, ili hii sasa tunasema kwamba tija ambayo anaweza akaipata kweli aweze kuipata, na mwisho wa siku aweze kubadilisha kilimo kutoka katika ule mtazamo wa kujikimu na aende katika mtazamo ule wa kibiashara zaidi. Sasa sio hiyo tu, lakini tunafundisha vile vile mifumo mbalimbali ambayo mtama unaweza tukapanda. Kwa mfano sasa hapa tu vile vile tumeonyesha kwamba tunaweza tukapanda mtama kwa kuchanganya na mazao mengine kama mbaazi, na tunazo ploti ambazo zinaonyesha teknolojia hiyo. Hii sasa inasaidia kwamba mazao, tunajua kwamba mazao ya mbaazi yana vile vile yanasaidia kurutubisha udongo. Kwa hiyo tumepanda katika hali hii ya mseto, tunaita mseto. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunachanganya mbaazi na mazao ya mikunde ili kuhakikisha kwamba wakati mkulima anapata mtama, lakini vile vile anapata na zao lingine kama ni mbaazi, kama ni kunde, lakini vile vile hapo anaweza kuwa anafanya kitu kingine kikubwa zaidi ambacho ni kurutubisha udongo wake. Kwa hiyo unakuta kwamba atakapokuja kutumia lile eneo, unakuta kwamba rutuba ya udongo itakuwa imeongezeka na tunategemea kwamba atavuna zaidi kwa sababu ameweza kuongeza rutuba ya udongo. Kwa hivyo tunaelekeza mambo mengi hapa kuhusiana na kilimo cha mtama, kilimo cha uwele na kilimo cha ulezi. Tunazo vile vile mbegu tofauti tofauti za uwele. Tunazo mbegu mbili kwa mfano mwaka huu.
Tumekuja na Okoa, lakini tumekuja na Shibe, zinafanya vizuri. Mkulima anaweza akapata kuanzia gunia 8 kwa ekari moja kuendelea. Kikubwa ni kwamba tu afate yale mapendekezo ambayo sisi tunawaelekeza katika utunzaji wa shamba, kupanda kwa wakati, kupanda kwa kufata vipimo vile ambavyo tunavipendekeza, kutunza shamba vizuri, kulihudumia, kufanya palizi. Yote hayo akifanya kwa wakati, tunahakika kwamba kwa kutumia mbegu hizi ambazo ni bora kabisa na ambazo zinaweza kuvumilia changamoto mbalimbali za mabadiliko ya tabia ya nchi, basi mkulima anaweza kupata kipato wakati mazao mengine yanapokuwa yameshindwa. Kwa mfano labda mahindi au mbegu zingine zimeshindwa, basi mtama pamoja na uwele vinaweza vikamsaidia sana katika kuhakikisha kwamba anapata kipato na hata anaweza akapata ziada akanunua kama ni mahindi na mazao mengine na kufanya mambo yake mengine ya kimaendeleo.
Sawa sawa, labda tuzungumzie kidogo. Umesema kwamba mtama, mbegu hii ambayo ulikuja nayo ni yenye tija kubwa sana kiasi kwamba mkulima anaweza akapata hadi gunia 12 kwa hekta moja. Hebu tuzungumze ile mbegu za kienyeji ambazo wakulima wanalima kwa kawaida, wastani huwa anapata kama gunia ngapi kwa hekta moja?
Kwa kweli mazao ya katika mashamba ya wakulima, mbegu wanazozitumia kwanza zinachelewa sana kukomaa. Sasa ukilinganisha na wakati tulionao ni kwamba mvua zimekuwa chache. Sasa unakuta mbegu inaweza ikatumia zaidi ya miezi 6 iko shambani. Maana ni kwamba kwanza haimpi mkulima uhakika wa kuvuna. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini vile vile tija ni ndogo sana. Anaweza wengine tumepita sehemu zingine, mkulima anaweza akapata gunia 2, 3 mpaka 4, lakini anaona kwamba ni kawaida tu. Lakini kikubwa mbegu vile vile zinachelewa sana. Kwa hiyo unakuta kipindi ambacho mvua zilishaisha kitambo, tunasema mtama kweli unavumilia ukame, lakini vile vile ukipata kiasi kidogo cha mvua unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko ule ulioko katika hali ile ya kukosa mvua. Kwa hiyo mbegu hizi zinachukua muda mrefu zaidi ukilinganisha na za kwetu. Mbegu zetu hizi kuanzia miezi 2.5 mpaka 3 unakuta mazao yameshakomaa, mkulima anaweza kuvuna.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo uliweza kuwasikia TARI wenyewe wakiongea kwamba mwaka huu wamekuja na mapinduzi ya hali ya juu. Unaweza ukaangalia kwa mfano mtama huu hapa ni miezi 3 mtu unaweza ukavuna, lakini ule wa kienyeji ni miezi 6, alafu tija vile vile hapa ni hadi gunia 12, lakini kule unapata gunia 2 zikizidi labda 2.5. Kwa hiyo ni fursa hii hapa kwa wewe mkulima kuweza kujifunza kupitia vipindi hivi, lakini vile vile kutembelea viwanja vyote ambapo maonyesho haya Nane Nane yanafanyika, na kama TARI walivyojinasibu kwamba wao watakuwepo kwa mwaka mzima, hata maonyesho yakiisha, wewe endelea tu kwenda pale, kwa sababu watakuwepo na wataalamu watakuwepo, watakuwa wanakupa elimu ya kutosha. Mkuu, nikushukuru sana.
Asante sana, kazi njema.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na wataalam na watafiti mbalimbali ambao wamekuja hapa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini Tanzania TARI, na hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na dokta ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya mtama baada ya mavuno. Ni nini ambacho kinafanyika? Lengo zima ni kuongeza thamani, kuleta tija kwa mkulima ambaye yeye amejikita katika kulima mazao haya. Karibu sana dokta, hebu tuanze kwa kujitambulisha na kituo ambacho pia unafanyia kazi.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mariam Mtunguja, ni mtafiti mkuu kutoka taasisi ya TARI ambaye inahusika na teknolojia za mazao baada ya mavuno. Na leo kama ulivyosema tu kwenye zao hili la mtama. Mimi natokea kituo cha TARI Ilonga na pia ni mratibu mkuu wa kitaifa wa teknolojia hizi za mazao baada ya mavuno, na kitengo hicho kinaratibiwa TARI Ilonga, kwa hiyo ninatokea TARI Ilonga. Shughuli kubwa sana za programu hii ya teknolojia za mazao baada ya mavuno ni kubuni mbinu mbalimbali za kuongeza uhifadhi, yani muda wa matumizi ya mazao, pia kubuni teknolojia za usindikaji. Lengo likiwa kubwa ni kwamba kuongeza matumizi ya mazao. Kama ambavyo mwenzangu aliyotangulia alivyoongea, tuna mbegu bora za mtama ambazo zina lengo kubwa za hizo mbegu bora ni kuongeza tija. Lakini sasa kama mkulima hapati soko, hakuna soko, yani hakuna matumizi ya hayo mazao, ina maana zile nguvu zote zilizotumika kutengeneza mbegu bora zinakuwa bure. Kwa hiyo sisi tunabuni mbegu mbalimbali kwa ajili ya kuongeza utumiaji ili na hizo products zimfikie mlaji ili sasa mkulima aweze kupata soko. Kwa hiyo kama ambavyo utaona tuna bidhaa mbalimbali za mtama ambazo zinaweza kutumika. Na mfano tuna variety moja inaitwa Masia ambayo imeonekana ni nzuri, inaweza kutumika katika viwanda vya breweries, na tayari kuna wakulima ambao wamepata contract wanalima na kuweza kusupply kwenye viwanda hivyo vya vilevi. Tuna variety inaitwa Pato, ni nzuri kwa ajili ya kutumika kwenye viwanda vya Confectionaries, yani viwanda vya uokaji na bidhaa za kukaanga, yani mikate, biskuti, kama ambavyo unavyoziona hizo bidhaa, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuongeza matumizi ya mtama, kwa sababu mtama kama ambavyo mwenzangu amesema kwamba unastahimili mabadiliko ya tabia nchi, na kwa nchi yetu tu una uwezo wa kuzalisha mtama ambao tunaweza tukautumia. Mfano naweza kutoa tu mfano kwamba tunatumia ngano. 90% ya ngano tunayotumia tunaagiza kutoka nje, lakini kutokana na hizi varieties tumeona kwamba tunaweza kusubstitute asilimia kidogo na kupunguza na utegemezi wa ngano. Kwa sababu tunaona tuna bidhaa nyingi tumeweza kuzifanyia utafiti na zimekubalika. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ambacho tunachokitaka, tunawaalika wawekezaji wenye viwanda waweze kuja tushare nao hizo teknolojia ili sisi sasa hivi bidhaa zimfikie mlaji na tuweze kumpanulia mkulima wetu soko. Kwa vyote hivi itaokoa fedha za kigeni ambazo zinatumika kuagiza ngano, lakini pia tutampatia mfanyikazi wa soko, tutaongeza ajira. Kwa hiyo vyote hivyo ndio malengo makubwa ya kitengo hichi.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kuziona teknolojia nyingi sana na za muhimu na zenye tija kwa mkulima ambazo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini Tanzania TARI wamekuja nazo katika maonyesho haya na watakuwa nazo mpaka pale maonyesho yatakapoisha, na hadi mwakani wataendelea kuwepo katika viwanja vyote vya maonyesho wakihakikisha teknolojia hizi zipo na wanatoa mafunzo kwa wakulima na watu mbalimbali ambao wanahitaji kunufaika na teknolojia hizo. Basi teknolojia hizi, mpenzi mtazamaji, TARI wameandaa utaratibu mzuri sana kuhakikisha kwamba zinawafikia wale walengwa. Hivi sasa basi tupo kwenye idara ambayo inahusika kuhakikisha teknolojia hizi zinaenda na kumfikia mkulima na kuwafikia wale wote ambao teknolojia hizi zinawahusu. Tunazungumza nao hapa kujua jinsi gani ambavyo wanahakikisha teknolojia hizi zinawafikia wakulima. Karibu sana mama.
Naitwa Rosi Ubwe, ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mashirikiano katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, yaani ya Utafiti wa Kilimo yaani TARI, katika kituo kilichopo Seliani Arusha. Kazi zetu ambazo tunahusika katika idara hii ya uhaulishaji wa teknolojia na mashirikiano ni kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zinasambaa kwa wakulima na wadau wengine. Kwa njia ambazo tunazitumia, tunatumia mashamba darasa, tunatumia mashamba ya mfano, pia tunawafundisha wakulima hizo teknolojia na tunatumia majukwaa bunifu, tunashirikiana na wadau mbalimbali, halmashauri, taasisi za kimataifa na zisizo za kimataifa, pamoja na kuhakikisha kwamba wale wadau wanazichukua hizi teknolojia kwa njia mbalimbali, lakini bila kusahau vyombo vya habari, yaani magazeti pamoja na redio pamoja na njia na TV. Na njia nyingine ambayo tunaitumia ni pamoja na machapisho kama unavyoyaona hapa, haya machapisho mengine. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo tunaitumia kuhakikisha kwamba zile teknolojia zinasambaa kwa wakulima na wadau wengine sambamba na hizo njia ambazo nimezitaja. Kwa sababu tunaamini kwamba utakapoziweka hizi teknolojia katika lugha rahisi ambayo mkulima na mdau mwingine anaweza kuzielewa, ni rahisi sana kuzipokea na kwenda kuzifanyia kazi, na hivyo akaongeza tija na kuongeza lishe pamoja na kipato.
Tunafahamu kwamba tayari mna vituo 17 na nyinyi mpo pale Seliani. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba teknolojia ambazo ziko kwenye vituo vingine 16 mnazipata na zinawafikia walengwa?
Tunachokifanya sisi, kwa sababu tuna mawasiliano kati ya vituo, kwa hiyo vile vipeperushi na yale maelezo mengine yote ambayo yanapatikana katika vituo vingine tunahakikisha hapo kwenye kila kituo. Kwa hiyo mkulima au mdau anapokuja anapata yale maelezo kutoka kwenye kituo chochote. Na kwa mawasiliano zaidi tunampa basi mawasiliano ya wale watu kwenye kile kituo, kwa sababu anaweza kuhitaji labda mbegu zaidi, tunampa mawasiliano, lakini kuhakikisha kwamba haya maelezo yote na mbinu zote, na tunashirikiana kufundisha pia. Kwamba tunashirikiana katika hivi vituo, tunafanya ushirikiano kuhakikisha kwamba mtu anaweza akaenda kufundisha Kigoma, mtu anaweza akaenda kufundisha Lindi, popote pale, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo tunashirikiana katika kusambaza hizo teknolojia.